Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Asante sana mheshimiwa, na kwa kumalizia hapa katikati, kipindi cha nyuma tulipata taarifa kwamba umeunguliwa na nyumba yako. Nini hasa kilipotea? Kuna watu walisema kwamba nyumba yote imeungua, hakuna mali iliyopatikana, pesa zilikuwepo nyingi. Hebu waambie watazamaji wa Zinjibar TV nini hasa chanzo na sababu ya nyumba yako kuungua, au ilikuwa ni habari za zisizoeleweka?
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa swali lako zuri. Swala hili watu wengi walikuwa wanataka kujua, lakini leo ni mara kwanza nakuja kwa vyombo vya habari kuja kusema, na TV nyingi zimerusha au media nyingi zimerusha kuhusu nyumba yangu. Kwa sababu mimi niliondoka Jumanne kwenda Dodoma bungeni, kwa bunge lilikuwa lishaanza pale. Nyumba yangu ilikuwa salama, kila kitu kwa vizuri, sijajua kama kuna tatizo. Na niseme nyumba ile sijui, lakini ilikuwa na protection nzuri za mambo ya umeme, kila kitu. Yani hata itokea short zinajizima wenyewe kila kitu. Yani wanafahamu ma technician ukiwaambia hivyo. Kwa hiyo mimi nasema nyumba ilikuwa ina kila kitu kizuri. Lakini ndo janga litakutokezea au Mungu akishaandika jambo lake, hata iwe vipi huwezi kuepuka.
Kuepuka.
Kwa hiyo mimi niliondoka Jumanne usiku, nikaondoka na ndege nikaenda Dodoma. Kufika Dodoma asubuhi nasikia saa 5 na uzuri mimi naona kwenye social media, kwa sababu nakuwa na kuna nini hizi kamati za wabunge wote wa Zanzibar, tuna mtandao wetu kwenye WhatsApp.
Ndiyo.
Wawakilishi tuna mtandao wetu na mtandao wa jamii mingi kwa group mimi nipo. Sasa naanza kuona nyumba yangu inawaka moto. Yaani sijapata hata bado simu. Nasema hii kweli au uongo hii? Niko bungeni pale nje. Mara nikapata simu ya mke wangu kama nyumba inaungua, nyumba inaungua. Naambia basi ichukueni maji zimeni, tatizo nini? Mimi nikaona kama masiara tu. Naambia moto mkubwa, ngoja nikufanyie video nikurushie. Sasa kuja kurushia na kuja kuona ile clip sasa na ile kwenye mtandao inaruka kama zinalingana lingana. Sasa mke wangu alikuwa analia nyumba inaungua, naona pale. Bahati ya mtoto na yeye walikuwa washatoka nje kwa sababu alikuwa chini, juu kawaida nakuwa hakutumiki sana mpaka mimi nikuwepo. Wakawa washatoka nje, hakuna mtu ya nyumba. Kwa hivyo mimi nikamwambia nyumba inaungua, da, piga simu fire, nikawapigia simu fire airport na nini, wanakuja. Sasa analia anasema nyumba inaungua, nifanye nini? Nikamwambia sikiliza, wache iungue mpaka iwe jivu. Wewe usishughulike, madam wewe mzima basi, hajaumia mtu basi usishughulike. Haya mambo ya Mungu, mitihani huwezi.
Vitu vya kupita.
Unaweza ukafa wewe, anaweza kafa yeye, kafa mtoto pia. Mimi ndugu yangu kafariki miaka 14. Kitu ambacho kikubwa lini effect, lakini ndio Mungu kapanga.
Hakika.
Kaambia wewe utabaki, lakini huyu ataenda. Na mimi nilisema katika mimi kwa mdogo, mimi nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa nalazwa hospitali naumwa nini, mara hichi mara hichi. Lakini nilikuwa katika watatu sisi, mimi nilikuwa nalazwa sana. Sasa ifiki muda nalazwa hospitali. Naumwa, natibiwa mnazi mmoja, pale nakumbuka Mapinduzi mpya nalazwa sana. Lakini Mungu ajalia mimi nimepona. Yeye alikuwa mzima, Mungu amchukua, unaona. Kwa hivyo mambo ya Mungu anakuwa huwezi kusema ningekuwa mimi mwenyewe nyumba yangu isingeungua.
Hakika.
Naweza kusema hivyo, ningekuwa mimi isingeungua, lakini Mungu ndo nataka niondoke pengine ile ndo heri yangu, nikiwa kule nyumba iungue, pengine ningekuwa mimi ningeungua mwenyewe au ingekuwa janga jingine jipya au vipi. Kwa hivyo na bahati nzuri au mbaya naweza kusema nilikuwa na pesa. Nilikuwa ninunue gari moja ya Fuso. Iko pale mpaka leo yadi pale, ilikuwa milioni 60 inauzwa, na ilikuwa ile gari ninunue kwa ajili ya jimbo langu pia. Isaidie, ili moja haitoshi. Unajua sometimes inakuwa maziko mawili saa moja na saa 4 au saa 10 au saa ngapi, na maziko mengi yanakwenda shamba kuzika pengine mtu. Unajua majimbo sisi, majimbo watu wanyonge. Unaweza kusema mtu maziko gari moja hiyo inapakia jeneza, gari moja inapakia watu. Hamna gari ya pili, unajua? Kwa hivyo mimi nasema kazi kama hii kuifanya mimi kwangu mimi faraja. Kama napata nguvu ya kuifanya sio ni tabu kufanya, kwa sababu ni jambo kubwa kumstiri mwenzako. Mtu kwa familia kama haina uwezo, unaona toa gari sometimes mpaka unatoa pesa mchango, jambo kubwa, jambo la kupata chance kama hiyo hujui utaipata lini tena. Kwa hiyo ikitokea kitu kama hichi inakuwa kama kitu kizuri. Kwa hivyo zile pesa nilitoa benki nikaweka nyumbani, yule mwenyewe alikuwa hayupo siku ile. Sasa mimi kanjia roho moja, kwa nini niziache hapa showroom? Kwa nini nisichukue nikaziweka nyumbani, akija mwenyewe achukue. Akaniambia narudi usiku, niekee nitakuja kuchukua. Ili nimpe nusu nusu nije kumpa baada ya uchaguzi ukisha tumezungumza. Anipe muda. Bahati ndo pesa zikaungua, lakini zote pesa zimeungua, lakini Nashukuru yule mwenye gari imani yake ananiambia wewe njoo chukue gari. Hiyo pesa usijali baadaye.
Kwa hiyo kila kitu haukufanikiwa kunusuru chochote.
Pesa zimeungua zote na vitu vyangu vyote vimeungua, vitu vingi, dokumenti zangu zote zimeungua, lakini yote nasema nashukuru Mungu.
Pole sana.
Lakini sasa hivi ninajenga tena na nishafikia hatua kubwa tu, nashukuru kila kitu kimeenda vizuri na mambo yanaenda vizuri. Kwa hivyo ni jambo la muhimu, mzima akili nafanya kazi, kwa hiyo mambo yatakuja kidogo kidogo.
Ndiyo. Umewahi kujua ni sababu gani iliyosababisha mpaka nyumba ikaungua?
Sababu itakuwa kabla kuna kitu kuna kumeanza shoti labda kidogo moto umeanza kuwaka. Yaani kwa kweli sababu hata sijui, wala si kila nikiuliza wake juu ilikuwa hakutumiki hata umeme wenyewe maana yake hautumiki. Lakini ndio sijui hata umeanzaje, hata si kila nikifikiria chanzo sasa sikipati.
Ndiyo. Mheshimiwa, una neno gani la kumalizia ambalo kwa pengine sijakuuliza lakini ulikuwa unatamani watazamaji wa Zinjibari TV wapate kufahamu kuhusiana na wewe?
Jambo jingine nataka Wazanzibari wafahamu, jambo moja muhimu linatukabili kesho kutwa, ili swala la jitimai pia ambayo tunashirikiana sote.
Ndiyo.
Ni kazi ni kubwa, jitimai ni kubwa, wageni wengi wanakuja kutoka nje ya nchi kuja katika jitimai yetu ya kimataifa Zanzibar, na ina mvuto mkubwa na elimisha sana. Hata mimi mwenyewe nitakuwepo pale muda wote kusikilize dawa, na shehe wetu Sheikh Marzia atakuwepo anatupiga dawa. Mwaka jana alipiga dawa nzuri.
Mashaallah.
Kwa hiyo namshukuru na Mungu amzidishe. Sasa safari naamini kajipanga vizuri na yeye atakuwepo katika dawa hiyo.
Amin.
Kwa hiyo naamini wananchi wote tushirikiane pamoja. Swala hili ni zuri, na kwa sisi Zanzibar tupata fursa hii na tunajitahidi kwa jitihada, na hatuko vizuri kipesa chochote, lakini tusaidiane.
Ndiyo. Ndiyo.
Na jitimai hii nishukuru zaidi Rais, Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kuja kufungua yeye. Kwa hiyo Ijumaa atakuwa Mheshimiwa Rais kuja kufungua.
Mashaallah.
Kwa hivyo nimpongeze Rais kukubali mwaliko ule, lakini watu wawe kwa wingi wa Zanzibar, tujitokeze. Tusiwaachie watoka nje ya nchi, watoke Malawi, watoke Uganda waje hapa. Sisi tuko hapa hatuendi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tujitahidi, tuende tukasikilizeni, tuende kwenye dawa usiku wa Jumamosi, tuombe dua. Unakuwa na watu wengi Jumamosi.
Ndiyo.
Mijitimai ya 4 na shiriki. Hii itakuwa ya 5 nafikiri. Na kila Mungu akinijalia, kila mwaka nakuwa natoa mchango kwa ajili ya chakula na nini ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo naomba wananchi tushirikiane pamoja kwa jitimai ni nzuri na itatusaidia kwa ukitoka kwenye jitimai unatoka vingine.
Hakika.
Unabadilika kidogo, kama ulikuwa hivi unakuwa hata dunia unajua kama kitu cha kupita.
Ndiyo.
Kupata dawa pale unajua kama hapa leo nipo, kesho sipo.
Haupo.
Hii sio nyumba yangu, nyumba yangu iko sehemu nyingine. Kwa hivyo hapa tunapita njia tu. Kwa hivyo ni mambo mazuri kwa kusema kwa jitimai kwenda kidogo nakosha nafsi yako.
Naam. Asante sana Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu, Mr. Ba. Nakushukuru sana kwa muda wako wote ambao umeutumia hapa, na niwaseme watazamaji wa Zinjibari TV kama anavyosisitiza Mheshimiwa Hussein, nyote kwa pamoja tuungane katika kuelekea katika Jitimai, tuende katika Jitimai tupate neema za Allah, tupate baraka, tujisafishe na sote kwa pamoja tujue kwamba hapa tupo safarini na siku yoyote Mwenyezi Mungu atatuchukua. Kwa hiyo tutumie fursa ya kuwa na Jitimai ndani ya Zanzibar, tuende kwa pamoja. Kama mheshimiwa anashiriki, kwa nini wewe usishiriki? Mimi nitashiriki, vipi wewe? Karibu sana katika vipindi vyetu mbalimbali vya Zinjibari TV. Usisahau kulike, kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari mbalimbali. Asante.
Asante sana.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.